Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa World Trending TV? Hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani, lakini habari za kimataifa na habari moto moto kutokea pande zote za Afrika na dunia kiujumla. Naam, e bwana, msanii wa Bongo Flava ama wasanii wa Bongo Flava Ommy Dimpoz pamoja na Diamondplatnumz bwana wachafua hali ya hewa huko mtandaoni, mashabiki zao wawajia juu kwa vitendo ambavyo wanavifanya, kitu ambacho mashabiki wengi sana wamejikuta wanastaajabu, imekuwaje kwa msanii kama Diamond na Ommy Dimpoz kuwa na vitu vya namna hii, imekuwaje? Tunakumbuka juzi hapa Diamondplatnumz bwana na Ommy Dimpoz waliachia video yao fulani hivi wakizungumza, wakiwabeza watu wale ambao wanalalamika kwamba hali ni ngumu, huku Diamond na Dimpoz wakisema kwamba hamtaweza kufanikiwa kama hamjafanya kazi, mtakaa mtajikuta mnabeza kila kiongozi atakayeingia madarakani, lakini kikubwa mnatakiwa mfanye kazi, msikae tu mkasubiria mletewe tonge mlangoni, hakuna mtu atakayewasogezea nyinyi. Mnatakiwa mkae, mpambane, mfanye kazi ili mpate pesa, muache lawama na malalamishi na vitu kama hivyo hapo. Mashabiki wa muziki ama mashabiki zao waliwajia juu sana Diamond na Ommy Dimpoz na kusema kwamba aliyeshiba amjui mwenye njaa siku zote. Sasa nyinyi mmeshafanikiwa, mnatuona sisi tupo tu nyumbani tumekaa kibarazani tunapiga story na kucheza karata na vitu kama hivyo hapo, hali ya kuwa sisi wenyewe ni wasakatonge, ni wapambanaji kama the way nyinyi mlivyopambana mkajikuta mmefika hapo, ila tu wenzetu mmetuzidi, mlipogusa mkajikuta ndipo sahihi mmefika katika level ya maisha ambayo sasa hivi amwazi pesa ya kula, amwazi pesa ya kubadilisha nguo, amwazi pa kulala na vitu kama hivyo hapo, ila sisi ambao bado tunajitafuta tayari mnatuona hatuna kazi ya kufanya, mnatuona ni walugaluga. Naam, sasa bwana Diamond na Ommy Dimpoz kuna vitu vingi sana ambavyo wamefanya, vitu ambavyo vimezidi kuwastajabisha mashabiki zao, ukiachana na hiyo video ambayo walikaa waliwabeza watu kwamba wafanye kazi, waachane na kukaa kubeza kila kitu kinachoendelea katika hii nchi ama katika maisha ya hii leo. Mashabiki bwana, katika fukunyu fukunyu yao bwana, wakajikuta wamefukua. Kuna ziko klipu nyingine kadhaa hapa ambazo Diamondplatnumz na Ommy Dimpoz wamebainika wakiwa wanafanya mambo fulani hivi ama wakiwa wanaongea vitu fulani ambavyo kiukweli si vya kiungwana. Hata hivyo, mashabiki zao wamejikuta wanastaajabu sana, imekuwaje Diamondplatnumz na Ommy Dimpoz kuongea vitu kama hivi wakati walizani wao huenda ndo angekuwa watu wa kwanza kusimama na mashabiki zao ili kuwatetea. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe kwa taarifa zaidi. Asante.